Sapoti ya middle perimeter. Askari hawa wamepitia mafunzo maalumu, wana uwezo mkubwa wa kutumia silaha na pia wana uwezo mzuri wa kutumia mikono. Tuendelee kuangalia basi, timu inashuka na kama unavyoona wanajipanga katika formation tayari kabisa kwa ajili ya ulinzi wa viongozi. Basi kwa ajili mgeni rasmi aweze kuona vizuri, basi sweepers tafadhali vuta mbele kidogo, mgeni rasmi aweze kuona kinachoendelea. Basi tunaona advance ni lazima ahakikishe kwamba formation zimekaa vizuri, na ndio basi atamgongea team leader ili aweze kumruhusu VIP kutoka kwenda kuhutubia. Tunaona askari wako makini kabisa wakiimarisha ulinzi silaha na pia mapigano ya mikono. Hapa tunaona kuna gari linaingia hapa na kupeleka mashambulizi kwa kiongozi. Wanamzuia kabisa VIP asiweze kupata madhara na wanapeleka moto kwa adui. Wanamwokoa kiongozi haraka sana kwa uwepesi, na tunaona wameomba msaada wa gari maalum linaitwa QRF kwa ajili ya kumsaidia. Kiongozi anaondolewa haraka kabla hajapata madhara, na vijana wanaendelea kupeleka mashambulizi kwa adui. Kama tunavyoona, amejeruhiwa mhalifu mmoja na mwingine anaendelea kupambana. Vijana wako vizuri, mwingine pia analazwa chini. Kama ilivyo ada, wawili wanakwenda kuhakikisha kama kweli hawa wamekwisha kufa au bado, lakini wengine wanakwenda kwenye gari lililokuja na hawa magaidi kuhakikisha kama kuna mtu yupo asiendelee kuleta madhara. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaona vijana hao wako makini kabisa, na baada ya kuhakikisha kwamba kuna mmoja tayari amekwisha kuwa feto, wanahangaika sasa na huyu ambaye ni mzima. Wanaendelea kulikagua gari kwa makini kabisa kuhakikisha kwamba hakuna kilichosalia. Kama kuna mtu kwenye gari akiwa hai, basi atatolewa na kukamatwa. Kama ni feto, basi huyo watakuja kushughulika nao wapelelezi na watu wa forensic. Gari, Mheshimiwa mgeni rasmi, gari unaloliona kitaalamu linaitwa QRF, yani Quick Response Force. Gari hili liko maalum kabisa, yakipotokea matatizo kama haya, basi wanakuja kutoa support kama ulivyoona Mheshimiwa Waziri Mkuu. Vijana wanaendelea na zoezi ya kukagua gari, lakini pia tunaona muhalifu amekwisha kamatwa. Walikuwepo kwenye gari, basi wamekwisha kuwa feto kutokana na shambulizi lililotokea. QRF wanakwenda kuingia kwenye gari na kuondoka ili waache zoezi linalofuata kwa watu wa forensic na wapelelezi wengine kwa ajili ya kukusanya ushahidi kwenda mahakamani. QRF tunaona inaondoka na kinachobaki sasa ni watu wa upelelezi kuja kufuatilia tukio hili, kukusanya ushahidi ili basi mtuhumiwa aliyekamatwa aweze kufuatiliwa na